Dodoma.
Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya shirika la hifadhi za taifa TANAPA Jenerali mstaafu George Waitara amesema vita ya ujangili katika hifadhi na mapori itafanikiwa endapo mfumo wa ulinzi wa jeshi la mgambo utarejeshwa vijijini. Jenerali mstaafu Waitara amesema hayo mkoani Katavi wakati akifunga mafunzo ya mfumo wa utendaji kazi kutoka wa kiraia kuelekea jeshi usu kwa askari wa TANAPA. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Akifunga mafunzo ya shirikisha askari 143, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya shirika la hifadhi za taifa TANAPA Jenerali mstaafu George Waitara amesema suala la kudhibiti ujangili ni la kila moja bila kutoa taarifa za siri katika kukabiliana na changamoto hiyo.
Aidha, tutaomba viongozi wa kisiasa wale wanaoteuliwa ama wanaochaguliwa, tuna madiwani, tuna wabunge, hawa tutaomba watusaidie kuelimisha wananchi kwamba hifadhi hizi na maeneo tengefu yapo kisheria. Kwa hiyo ni wajibu wao kuelimisha wananchi kwamba maeneo hayo yanalindwa kisheria, ili kusiwe na migogoro kati ya hifadhi zetu na wananchi wanaopakana na maeneo hayo.
Akitoa salamu katika mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Rafael Muhuga amesema mafunzo hayo ni hazina kwa taifa, huku kaimu mkurugenzi mkuu wa TANAPA Witness Show akiwataka wahitimu kuzingatia nidhamu.
Ziko changamoto katika uhifadhi, swala la ujangili, lakini baada ya kuona zoezi la leo sina wasiwasi na hakika kwamba mtafanya vizuri.
Kushe kwamba katika kazi kuu, katika kazi zenu mtakachotakiwa kuzingatia ni utii. Utii uwe mbele, nidhamu iwe juu, uadilifu na ukakamavu.
Naye meneja wa ulinzi Masala Mwishawa na mkurugenzi wa hifadhi TANAPA Mtango Mtaiko wametoa rai kwa waliohitimu kutumia mafunzo.
Lakini vile vile swala la nidhamu tutalizingatia kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na kufuata sheria za nchi.
Wahitimu tunasubiri huko sehemu za kazi, tuna imani mmepata mafunzo mazuri, mkatekeleza sasa yale mliyofundishwa ili tuone tofauti.
Kwa muda mrefu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tuna uwezo mkubwa wa kukamata adui, lakini tunapofika upande wa kujenga kesi, basi kesi zetu nyingi zilikuwa zinaharibika.
Wahitimu nao wakazungumzia matarajio yao baada ya mafunzo.
Yatakuwa ni chachu na ya kuongeza hari mpya, ubunifu, maarifa.
Mafunzo niliyopata naamini nitaenda kufanya vizuri zaidi kwa sababu mafunzo yalikuwa mazuri. Kuna mbinu mbalimbali ambazo tumezipata.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.